Ta'ala وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوة العزة، أولا أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى، كما قال الله تعالى في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخوة الإيمان, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa leo tuko katika Ijumaa takriban ya tatu kama sijakosea katika mwezi wa Muharram. Huu ndio mwezi ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliweza kuhama kutoka Maka kwenda Madina, na hivyo ndivyo ambapo kwamba Uislamu ukawa umeingia Madina. Ila hiyo si mada yetu. Mada yetu ni pale Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, inna Allaha afuun yuhibbul afwa, hakika Mwenyezi Mungu ni mpole na anapenda upole. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ikiwa ni kukumbushana juu ya mambo kama haya, sababu Allah yasema katika Suratul Ghashia, fadhakir inma anta mudhakir, kumbusha, hakika kwa wewe ni mkumbushaji. Ikiwa mimi na wewe tutaweza kumbushana mawili matatu, basi tujue hayo mawili matatu ambayo kwamba tunayakusudia, tujue pia vile vile yana faida ndani yake. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia neema ambazo kwamba leo hii hatuwezi kuzihesabu, na moja katika neema ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia ni neema ya kuona, neema ya kutembea, neema ya kusikiza, neema ya kufanya jambo ambalo kwamba walitaka wewe ukaona umelifanya, basi jua Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba amekujalia mimi na wewe. Kwa hiyo leo hii tutaangalia kuhusu neema ya upole. Upole, mtu mpole ni upi? Ama upole ni nini? Upole ni jambo ambalo kwamba hata kama umekasirishwa kiasi gani, lakini waonesha wewe hujakasirika, waficha hasira zako, waonesha wewe hujaudhika, waficha hasira zako, ukacheka na mtu wakati ambao kwamba hata hautarajii. Huu ndo mtu mpole. Ama kuwa mtaratibu katika kila jambo ambalo kwamba unalifanya, ama kuwa mtaratibu katika kila unalolisema. Huo ndo upole wa mwanadamu. Leo hii upole ambao kwamba twautumia upole ule kwa wake zetu peke yake, kwa sababu tuangalia ni wake zetu, je, twataka nini? Ndio pale unakuwa mpole, unakuwa mnyonge, Sababu kuna kitu fulani wakitaka kutoka kwa nani? Kwa mke wako. Pale ndo tutumie upole. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba tutumie upole kwa kila namna, tutumie upole kwa kila siku, kila mahali. Sio kwamba mtu kapata kazi basi upole uona upole ufai tena. Mtu anaangalia cheo chake anaona mimi siwezi kuwa mpole. La, lazima utumie upole ili kufaidisha nafsi yako na wengineo. Tukiangalia Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, khudhil afwa wa'mur bil 'afwi wa a'rid 'anil jahilin. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia shikamana na kusamehe na amrisha mema na jitenge na majahili. Huyu ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana utakapokuwa wewe umetumia upole kwa jambo fulani, wale ambao kwamba ni majahil ukaweza kuwaepuka, basi daima wewe utakuwa mpole. Ikiwa wewe waweza epuka jambo ambalo kwamba linakuja kwa kasi, lakini ukaliepuka vizuri, ukawa maneno unatoa ni mazuri. Lao mtu amekukosea kiasi ambacho kwamba anajua wewe 100% hutamsamehe, basi ukamuonesha tu yameisha, mimi sitaki nikosane na wewe, haya yameisha. Kuwa na roho ya utu, kuwa na roho ya upole, uone mambo mangapi ambayo kwamba yatakuwa yanakufikia. Ikiwa leo hutaki kutumia upole, watumia hasira, watumia ukali, watumia maneno ya kuudhi mtu, je, utaupata wema wa Mwenyezi Mungu kweli? Ihwatal aiza. Jambo kama hili tukae tukijua lipo kwa kila mtu. Leo hatuwezi tukakaa tukatumia upole kwa kila wakati. Litakuja jambo, itakuwa wewe walitumia bila upole, unavuka mipaka. Mtu amefanya kitu ambacho kwamba hakiko sawa, muite, kaa naye chini kwa upole, mueleze mwenzetu, ndugu yetu, hapa ni ABCD, usifanye hivi, usifanye hivi. Lakini ikiwa wewe leo hii pamoja na yote yule mtu amekosea, unamjia kali mbele za watu, unamdharau mbele za watu, unamkejeli mbele za watu, unamuonesha yeye si chochote, unamshusha hadhi yake mbele za watu. Ukae ukijua ni makosa umeyafanya. Uislamu hauendi hivyo. Lau kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asingelikuwa mpole, basi Uislamu usingetufikia. Ule upole wake Mtume ndio imekuwa sababu ya mimi na wewe kufikiwa na Uislamu na tukaupenda, ingawaje alieleza Uislamu hatukumuona, lakini baada ya kuleta Uislamu kwamba ni Uislamu, Uislamu wataka hivi, wataka hivi, wataka hivi, Muislamu awe jambo hili na tukaukubali. Ni ule upole wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa na maswahaba zake akiwafunza. An Ibn Abbas radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Ashaj Abdul Qais inna fika khasaltaini yuhibbuhum Allahu alhalim wal anat. Ibn Abbas radhiallahu anhu anatueleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ashaj kwamba Wewe una mambo mawili ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwayapenda sana. Je, ni mambo gani haya? Mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu uyapenda sana kutoka kwako wewe Ashadh ibn Abdul Qais, kwamba mambo mawili haya ni upole na mazingatio. Upole na mazingatio. Yaani ule upole peke yake na ukao una kitu unakizingatia sana. Uliambiwa wewe usinywe pombe, nitakunywa. Kweli tumeambiwa tusinywe pombe. Je, mazingatio ya jambo hili ni yapi? Mtu akazingatia yale akaona kweli sistahili mimi kunywa pombe, sistahili mimi kufanya mambo mabaya katika Uislamu. Mola Subhanahu wa Ta'ala akawa na mambo haya mawili anayapenda sana, na akiangalia Ashad ibn al-Qais ndio yuko nayo, na Mtume akishamwambia, na Mtume akisema lake halirudi nyuma, akisema amesema, hasemi uongo Mtume. Kwa hiyo jambo kama hili ikiwa mimi na wewe tuko nalo, basi tulikumbatie zaidi, tusirudi nyuma tukaliacha. Kwa sababu gani? Ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ameweza kupenda jambo kama hili, ni mimi na wewe tukubali. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tutumie nafasi ile kwamba Mwenyezi Mungu yuwapenda jambo hili. Je, mimi jambo hili naweza kulifanya? Kama siwezi, ni kwa nini? Na Mwenyezi Mungu alipenda. Na jambo ambalo kwamba lau kama nitajilazimisha nitalipata hili la upole na mazingatio. Ama uangalifu, unaona uangalifu mkubwa wewe, jambo ambalo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amelipenda. Una mazingatio, uangalifu, mpole. Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo hayo mwenyewe anayapenda. Basi ni juo langu mimi na wewe tuweze kutumia nafasi kama hii. Aisha radhiallahu anha anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha rafiqa yuhibbu rifqa fil amri kullahu, hakika Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake na yuwapenda upole katika kila analolifanya. Huyo ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye ni mpole na katika mambo yake yote anayafanya kwa upole. Bimaana jambo kama hili tuwe makini nalo. Kama Mwenyezi Mungu jambo ambalo kwamba analifanya kwa upole, kwa nini mimi na wewe tulifanye kwa ukali? Kwa nini mimi na wewe tusiache ukali tukaingia katika laini ya upole, ambao kwamba upole ndio sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile kwamba inna Allah, inayo kwamba Mwenyezi Mungu ni mpole, yuhibbul afwa, anapenda upole, ilikuwa na sababu kubwa sana mimi na wewe kwa waangalifu na jambo hili, ama kwa mazingatio na jambo hili. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jambo kama hili ni jambo ambalo kwamba tukiwa tutalifuatilia tutakuja kuona kuna faida kubwa sana na fadhila ambazo kwamba ziko pale pia ni kubwa sana. Je, hatulitaki? Hatuliwezi? Na kama hatuliwezi ni kwa sababu gani kwamba mimi na wewe hatuliwezi? Kuwa mpole. Mtume alikuwa mpole, eh? Ndio maana katika upole wake ukapata kuna watu wanamfanyia makusudi, wanamkosea Mtume na Mtume wala akasiriki. Angalia yule bwana ambaye kwamba alikuja akapata Mtume amelala kidogo, jina lake limetoka, lakini yule bwana nkafiri.
Ampata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelala chini ya mti, yeye anapanga, Mtume hana panga. Angalia jambo alilolifanya yule bwana, alisema leo namuua Muhammad, lakini sitaki kumuua ikiwa amelala, nataka nimuonyeshe mimi ni shujaa, nimkatikati hapa hapa. Akamwamsha, ya Muhammad, ya Muhammad. Mtume akashtuka, je, akiangalia huyu bwana nkafiri. Akamuuliza Mtume, man yamnauka minni, ni nani atakayenizuia mimi leo hii nisikuue wewe? Mtume akamwangalia akamwambia nani? Allah. Ile kuambiwa Allah, basi huyo kafiri alitetemeka mpaka panga kalibwaga chini. Mtume akalichukua yeye akamuuliza, waman yamnauka minni, na nani atakinizuia mimi siku wewe? Yule kafiri asema hakuna, asema hakuna. Angalia upole wa Mtume, angalia hekima ya Mtume, angalia busara ya Mtume. Akamrudisha panga lake, ambia nenda zako basi, kama hakuna atakinizuia mimi sikuwe, chukua panga lako nenda zako. Yule kafiri alipiga hatua kwanza, ya pili, ya tatu, akajua 100% huyu ni mtume wa kweli. Ingelikuwa mwingine ingelikuwa shaniua, lakini huyu ni mtume. Angalia upole wake, amerudisha panga langu. Ule bwana alirudi na akasilimu. Ule bwana alirudi na akasilimu. Lau mtume angelikuwa hakufanya upole, yule bwana angesilimu saa ngapi? Asingesilimu. Lakini baada ya kuona mtume amenifanyia upole na akanifanyia hekima na busara na ihsani ya kurudisha panga langu, basi ikawa ni sababu ya yeye kuvutika na vile mtume alivyo, na basi akasilimu. Leo hii twaweza mtu amekuwa naenda msikitini akufanye makuruhu, akuudhi, akutukane, alafu aje aingie msikitini kuonesha mimi si Muislamu na naingia hapa nafanya ninachotaka. Kwa Muislamu waweza sasa hii karne yetu twaweza mambo mawili, aidha tumpige ama tumshike tumweke nje kwa salama na amani. Manake Muislamu sana sana hupenda amani, hupenda amani zaidi. Kwa hivyo tunaweza mshika tukamweka nje, ama ukapata mtu yule yule ameshika fimbo yuwataka kukupiga wewe, ama bakora kwa lugha nyingine, yuwataka kukupiga wewe. Na ukiangalia kuna siku alikupiga mahali ukamwangalia ukamsamehe, ukaona sasa huyu leo yankuja tena yuataka kunipiga mimi, na mara kwanza nimsamehe, mara pili nikamsamehe, ai mara tatu jamaa zidi, mimi nampiga. Utamwacha? Umwachi. Na yule bwana siye Muislamu, utamwacha salama, utang'ang'ana naye umpige akupeleke nakotaka. Je, ukiwa mpole umuoneshe sisi Waislamu hatufanyi mambo kwa kisasi, sisi Waislamu hatufanyi mambo kwa kulipiza, sisi Waislamu hatufanyi mambo ya ukali, bali sisi Waislamu hufanya mambo kwa upole, kwa busara, kwa hekima, ikawa yule mtu atavutika na yale ambayo kwamba utakuwa nayo wewe. Leo hii twaweza tusitumie upole, tutumie ukali, yawezekana? Ni ngumu, sababu ukiangalia mtu yale unaofanya sio. Kwa hivyo ni tujilazimisheni kwa jambo kama hili, tuweni waangalifu. Kwa sababu gani? Tusipokuwa waangalifu, basi wallahi itakuwa ni mitihani mingi kitambo Uislamu ufanye nini? Kitambo Uislamu uwe umeendelea. Tukiangalia tena katika hadithi tunaambiwa na Abu Huraira Bala arabiyu fil masjid faqama an-nasu ilayhi liyaqa'u fihi faqala nabiyu sallallahu alaihi wasallam da'uhu wa ariqu ala bawlihi sajdan min ma'in au dhunuban min ma'in fa innama bu'ithtum muyassirina. Tunaelezwa kwamba alikuja bedui mmoja katika msikiti, bedui Mwarabu katika msikiti, akaja akafanya haja ndogo pale katika msikiti. Watu wakasimama wakataka yaani walisimama kwa kumkaripia ama kumjia kali, kwa nini wakojo hapa kwa msikiti wewe? Watu watampiga sasa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwacheni mpaka maliza haja yake. Kweli bwana yule kamaliza haja yake, Mtume akasema chukueni ndoo ya maji mwageni hapo. Chukueni ndoo ya maji mumwage pale alipopakojolea, basi pamwageni maji. Angalia upole wa Mtume huu. Yule bwana alitarajia kwamba nishafanya haja zangu ndogo hapa, nitapigwa na Uislamu nitaueneza vibaya, nitasema kwamba hawa Waislamu wanapiga watu, yani itakuwa amepata sababu ya kupiga Uislamu vita. Lakini akaangalia upole wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha akawa ni mwenye kufanya nini? Ni mwenye kuingia katika Uislamu. Ndio Mtume asema hakika yenu nyinyi umeletwa kusahilisha, wala sio kukaripia. Bimaana msije kali, msimkaripie mtu, msimuoneshe mtu unyonge katika Uislamu, bali kuweni wapole. Huo ndo Mtume sallallahu alaihi wa sallam yuamrisha kwamba tuwe wapole, lakini mimi na wewe upole tunao? Upole hatuna. Tuchukulie mfano mzuri tu katika msikiti wetu Masjid Jamia, sawa? Saa hizi tuko katika swala ya Ijumaa, aje bwana mmoja tu pale, si Muislamu, aingie na viatu mpaka hapa kwenye carpet, tutamfanyaje? Tutamfukuza mbio. Isitoshe aje hapo alafu aanze fanya haja yake ndogo hapa. Mambo mawili na moja ndo kubwa zaidi, tutampiga. Hiyo ni lazima hiyo. Huyu bwana yatudharau si Uislamu, yatuchukuliaje? Lazima tutampiga, hiyo ni lazima. Ila wengine wanasema ah, mwacheni mwacheni bana, msimpige, mwacheni. Ndo pale mahali ambapo kwamba amfanya vile paekwe alama kwamba hapa pana najisi, hapa pamenajisika hapa. Sasa pamwagwe kama maji pale mahali pasafishwe, paachwe vile vile na alama kwamba hapa bado pamenajisika, hapa bado. Lakini akili hiyo kitambo ituijie, yule bwana atakuwa shaumia. Wallahi, akili hiyo kitambo itujie, yule ashaumia, hata kama makofi mawili matatu ashapigwa. Cheza na Uislamu hataki kuelewa hapo time hiyo. Kwa nini uje ufanye haja zako mahali ambapo kwamba ni katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, mahali ambapo kwamba tutafanya ibada? Hapana, hatuwezi. Lazima tutafanya bidii, yule mtu lazima apate kichapo tu, na ikiwezekana yuweza fungwa kwenye kiguzo, mwisho wa kuisha akapelekwa wapi? Akapelekwa polisi. Kwa sababu gani? Amekosa adabu. Lakini tunatakiwa tuwe wapole. Jambo kama hili likitokea, tuwe ni wapole. Ndio katika lugha za mtaani, mtu anapoweza mkosea mwenzake akamwambia kuwa mpole bana, kuwa mpole, na ukashangaa ule kweli, badala ya kumtolea kali akawa amemsamehe. Ikiwa mtaani wanaweza fanya jambo kama hilo na akaambiwa kwa mpole, akaelewa kwamba huyu ametaka msamaha kwa lugha ya siku hizi, na akamwacha. Je, msikitini na mtaani wapi bora zaidi? Nje ya msikiti na ndani ya msikiti wapi bora zaidi? Bora zaidi ni ndani ya msikiti.
Kwa hiyo atakapofanya mtu kosa katika msikiti usimkaripie, bali muite, fundishe. Atakapokosea mwenzako katika hadhara, muite kwa upole, mwelimishe. Atakapofanya mtu jambo ambalo kwamba katika Uislamu ama kidunia haliko sawa, usimkaripie, muite, mwelimishe kwa upole tu, kwa sababu kuna mambo mawili. Itapokuwa yule mtu umemtolea ukali, atakudharau, jambo la kwanza. Jambo la pili, itakuwa wewe mwenyewe wajishusha hadhi yako, na hivyo ndivyo ilivyo. Aiza, tukimalizia katika hadithi moja ya mwisho, tunaambiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, man yuhrami rifqa yuhramu alkhair kullahu, atakayenyimwa ama aliyenyimwa upole basi amenyimwa kheri zote. Aliyenyimwa upole basi amenyimwa kheri zote. Kwa hiyo tuangalieni, mimi na wewe tumenyimwa upole ama tuko nao upole? Si kila kitu unatakiwa ukifanye kwa ukali, si kila kitu unatakiwa no revenge. Walinipiga ndugu yangu mimi, watanitambua, lazima revenge. Wewe si mpole. Nenda kule ambako ndugu yako ampigwa, yule aliyempiga ama wale waliowapiga, kaa nao chini, ongea nao kwa upole na utulivu na usalama na amani, uone kama kesho ukipita mahali hata kuheshimu. Heshima utaipata kama hawa watu umewafata kwa upole, hawa watu ukawafata kwa utaratibu, wataweza kukuheshimu. Lakini ikiwa wewe wajifanya wewe ndo mkali, wewe ndo kusema, kwa kuwa labda una kazi fulani, ile kazi inakupatia kipato kikubwa, ile kazi inakufanya wewe uonekane ni mtu katika watu, basi ukamdharau mwenzako, wallahi thumma wallahi, wajishusha hadhi. Hata kama kuna mkubwa wako pale akikusikiliza, ndiyo utajiona uko sawa, lakini yule mkubwa wako ataja kuona wewe si chochote, kwa sababu kama wewe itakuwa wafanya ukali kwa jambo fulani, sawa. Je, yeye akufanyie vipi wakati yeye ndo mkubwa wako, yuko juu yako? Ikhwatal aiza, wallahi ya kusema ni mengi, lakini kwa muda ambao kwamba upo hauturuhusu, ila tujue ya kwamba kuna mambo ambayo kwamba tukiyafanya lazima tuwafanye kwa upole. Hata mwalimu, si madrasa, si shule, kokote kwenye kituo cha elimu, lazima mwalimu awe mpole kwa wanafunzi. Utafika mahali useme, yule mwalimu ni mkali ajabu, hata mzazi akimfuata yule mwalimu mkali. Kwa sababu gani? Watu wameanza kuogopa, wameanza kusema kwa ubaya. Lakini ikiwa utakuwa mpole, mzazi akienda pale kwenye kituo cha elimu, unamuelezea bana, hapa kuna kadhaa kadhaa wa kadhaa, utakuwa mnaelewana. Lakini ikiwa wewe ni mkali kila mahali, shekhe, wewe bana si mpole. Natakana uwe nani? Uwe mpole. Na kuna mambo ambayo kwamba ama kuna watu ambao kwamba pepo kwao ni lazima na moto kwao ni haramu. Na mmoja katika wale ambao kwamba pepo kwao ni lazima uipate ni mtu mpole na mtu ambaye kwamba hana ukali, bimaana yeye kile jambo likija analipokea kwa uzuri, anasahilisha. Huyo ni mtu ambaye kwamba pepo naye pia yamtamani. Ikhwat al-aiza, binisbati alwaqti akhtatimu kalami wa hadha, assalamu alaikum wa afa minkum. Na kama nimekosea mahali basi ni pungufu wa kibinadamu, kama nimepata basi.